Moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam, uwanja wa Benjamin Mkapa. Haya hapa ni matangazo ya moja kwa moja ya mechi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, Simba Sport Club, ambako anashuka dimbani dhidi ya Horoya FC. Simba ndiye mwenyeji wa mchezo wa leo, ambapo katika mchezo uliopita ambao ulipigiwa kule Zambia, Horoya alifanikiwa kuibuka kidedea katika mechi ile akiwa na faida ya goli moja, lakini leo basi Simba yuko nyumbani hapa kwa Benjamin Mkapa. Sasa je, atafanikiwa kuibuka kidedea katika mchezo wa leo? Na ifahamike tu kwamba kama Simba akifanikiwa kushinda katika mchezo wa leo, basi anafanikiwa kufuzu hatua ya robo finali, lakini kama akifungwa, basi hii ndiyo itakuwa hatua yake ya mwisho katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Basi nikualike uwe nami moja kwa moja hapa Dar es Salaam, nikiwa tayari nimeshuka kwenye uwanja nikiwa nina makocha wa timu zote mbili ambao watazungumzia mchezo wa leo kwamba ukoje, lakini pia mimi nitakuwa nikuletea dakika 90 za mchezo huu tujue ni nani anaibuka kidedea katika mchezo wa leo. Yuko hapa kocha, lakini pia nitakusomea ile first 11 ya vikosi vyote viwili nikikupa msimamo wa kundi hili ambapo ujue ni nani anaongoza kundi na ni nani anashika mkia na kuna effect gani basi katika mchezo wa leo. Ikiwa hapo jana hapa Tanzania tuliona tuzo mbalimbali zikiwa zinatolewa na Aishi Manula kuibuka mchezaji bora wa msimu 2022 2023, hivyo tujue kwamba Simba ina kikosi kizuri akiwepo na mchezaji bora wa msimu huu ambaye ni Aishi Manula akiwa kama goalkeeper wa Simba Sport Club. Horoya pia wamekuja na yao. Huyo hapa Robertson ambaye ni kocha mkuu wa Simba Sport Club akisema kwamba hii ni hatua ya muhimu sana katika mashindano haya, lakini pia ni wakati mzuri wa Simba kuonyesha kile tulicho nacho. Ni wakati mzuri wa kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na kuwafurahisha mashabiki, lakini pia kupata nafasi ya kuendelea katika hatua inayofuata katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Vikosi vyote viko sawa. Horoya tunajua tulishawahi kucheza nao kule kwao na wakatupiga goli moja, lakini hii haitutishi kwani tumefanya mazoezi ya kutosha na wachezaji wana ari ya kuhakikisha kwamba wanaibuka katika mchezo wa leo. Lakini pia niwalike mashabiki wa Simba Sport Club waje kuisupport timu yao kuamini kwamba leo basi tunaibuka kidedea. Hayo ni mazungumzo ya kocha mkuu wa Simba Sport Club. Huyu hapa kocha wa Horoya ambaye anasema tayari tumeshayazoea mazingira. Simba ni timu kubwa, timu ambayo ina ushindani sana, lakini tumejipanga pia kuhakikisha kwamba tunapata pointi 3 huku ugenini baada ya kushinda kule nyumbani. Tunatamani sana kuendelea na hatua inayofuata, hivyo tutacheza kwa juhudi kubwa kuhakikisha kwamba tunaibuka kidedea. Haya, kwa upande wa mashabiki pia nao hawa hapa wanayo ya kusema wakiwa wanashangilia, kelele zikiwa ni nyingi, lakini captain pia wa Simba Sport Club akiwaalika mashabiki waje kuishangilia timu yao kuhakikisha kwamba wanaipa support na kuibuka kidedea katika mchezo wa leo. Nikiwa naona makapteni na makocha, lakini timu zikiwa zimeingia uwanjani, basi niona marefari wakiwa wanachukua mpira na kipenga kikiwa kimepulizwa kuingia uwanjani. Dakika 90 ni kualike uwe nami mwanzo hadi mwisho wa mchezo huu wa leo.